Bwana Dotto, mimi kilichonileta ni sakata la P Diddy kutoka nchini Marekani kuwa anatuhumiwa, ana tuhuma za kuwa
Mwamba.
amewaingilia wanaume wenzie na nini.
Labda nikufahamisheni nyie Watanzania wenzangu.
Hivyo.
Haya mambo ni hapo siku nyingi kwenye dunia. Labda nikwambieni, unaiona ile Marekani, usione jina tu maandishi matatu USA, ni jina zito. Yaani kwanza nikwambieni, ukiishi Marekani ndani ya miaka 20, bwana, wewe ufanywe birthday, wewe upewe tunzo.
Kwa nini?
Ndani ya miaka 20 ukiishi Marekani, wewe upewe birthday, wewe upewe tunzo. Ni nchi moja ya mwisho duniani yenye mambo yote ya kidunia.
Vipi yani? Kwamba mtu hawezi kuishi miaka 20, akiishi ndani ya miaka 20 anakufa, yani kivipi yani?
Lazima majeraha au yuko kwenye tukio au yuko jela. Ni nchi ambayo kubwa duniani ina starehe zote za ajabu. Sasa hizi zitakupita kweli, utaweza kuzikwepa? Bunduki inatengenezwa pale, sawa bwana. Mambo ya kishenzi yako pale, mambo ya sigara bwege yote ya kidunia yako pale, sawa bwana. Uhalifu, ujangili uko pale. Yaani kuna vitu kama 7 10 ukivikwepa hivyo wewe duniani ujaja. Huwezi kuvikwepa hata ukiwa una swali sola 10.
Kumbe
Ibilisi yuko pale mzito, yani mashetani yote ya kidunia ndio yalikuanzia pale. Sasa wewe unakwepa vipi ile dunia?
ndio maana Diddy kakutwa na hizo hatia. Au kakatumiwa na hizo hatia.
Binadamu huwezi kujua, labda ndio maisha yake aliyojiwekea, labda mwenyewe ndo alivyoamua. Au wewe unaweza mtu yote yule akawafanya wote watu wale vile. Labda nikwambie leo nikufahamisheni. Yule labda naye analipiza, labda nikwambie. Huwezi kuwa jemedali kwa watu wote wale. Lazima nawe ukutane na jemedali mmoja, lazima muende sawa. Kwa hiyo yule labda analipiza. Kisayansi. Huwezi kuwa binadamu au mtu wa hali ya kawaida kuwa vile. Labda ana machungu naye alishafanywaga tangu mtoto huko, kaamua naye alipize kwa watu wote dunia nzima. Ndio imetokea vile. Huwezi kuwa vile, wewe huwezi kuwa jemedali, sababu wengine anakuta midevu kama Yuda kama sisi. Kweli unamwambia panda gorofa we. Yeye mwenyewe kama we mtu we subutu. Jamani, samahani, unajua habari nzito.
Inakuwaje?
Sema waandishi wa habari huwezi kuwakwepa. Ndio maana naongea kisamiati.
Unaongea kimsamiati. Dotto, nataka nikuulize kitu. Kuna story ambazo bado zinaendelea hapa nchini Tanzania zinazomhusu kaka yetu kipenzi Diamond Platnumz, kwamba naye si aliendaga kule, watu wanamzungumzia sana.
Nani? Ngoja nikwambie. Mimi siwezi kumzungumzia mtu mabaya.
Ni kweli.
Binadamu huwezi kujua hela kesho.
Ni kweli.
Watu wanaomzungumzia yule hawana akili. Haya ni maisha yapo kwa mtu yoyote. Kama mwenyewe kathibitisha haijatokea, wewe unasemaje imetokea? Si vizuri. Yule ni msanii mkubwa.
Tunaona zile comments za watu.
Ngoja nikwambie, yule ni msanii mkubwa, kioo cha jamii, ana makampuni kibao yanampa riziki. Sasa wewe utavozidisha kuongea vile, maana unataka kumwachisha umtie njaa. Kwa hiyo jamani, msimseme mtu vibaya kwenye dunia. Wala msitafute kiki au mnasema contract si contract. Acheni ujinga. Mwenyewe anakwambia ni hajafanya, wewe unang'ang'ania nini? Msio
Kwani kuna kosa yeye kwenda kule?
Hakuna kosa. Mbona wengi wameenda, wengine mmejificha. Wengine picha zenu ndo tumeziona asubuhi. Sasa kwa nini mnamsema mdogo wangu vibaya? Mwacheni mdogo wangu bwana. Mdogo wangu hana shida na mtu, mdogo wangu anaendeleza tasnia yake, mdogo wangu analea maisha yake. Kukutana na mtu Ulaya sio ndio ufanye kile kitu. Wengi wamekutana na. Mbona mimi nimekutana naye? Mimi nimeruka naye. Nyie hamjijui mimi 2000 na ngapi nilikuwepo kule kwenye kusoma. Hamjui kama mimi nilikuwa nimesoma kule 2000 na ngapi nilikuwepo kwenye masomo. Mbona mimi hajanifanya kitu? Acheni.
2000 na ngapi hiyo Dotto?
Wanajua wenyewe 10 na ngapi sijui 2010.
Niambie mimi ambaye sijui ndugu yangu, 2000 na ngapi ulienda kusoma?
Wanajua hao. Acheni mambo yenu bwana.
Lakini Dotto, subiri kwanza.
Mimi 90 sija kule nasoma.
Kumbe 1990 90 hapo.
Sija kule nasoma, acheni ujinga bwana.
Hapo sisi wengine
Mdogo wangu hajafanya chochote, mdogo wangu msanii mkubwa na mwamba. Mwamba. Acheni mambo yenu ya kumnyima raha mdogo wangu.
waache kumsema
Kila mtu oh, kwani mbona wengine hamwasemi? Mbona wengine mko live? Mbona msemi? Wengine si mko live hapa. Acheni mambo yenu bwana. Kama mnamchukia mtu msimchukie sana hivyo, dhambi kwa Mungu.
mpaka akajua.
Acheni mambo yenu bwana. Mnatengeneza uadui kati hata na uadui na mtu. Kwani mnamsema mtu hivyo? Kwani yeye msanii wa Tanzania ndo wa kwanza kwenda Ulaya? Wangapi wanaenda Ulaya?
Wengi sana.
Acheni mambo yenu. Mdogo wangu usiwajibu.
Hata Alikiba aliendaga Ulaya, lakini akasema kaona
Bwana. Haya mbona mdogo wangu naye hajapambana na mambo hayo? Wote hawajapambana. Yaani wanamuziki wangu wote wa Tanzania wako vizuri, hawajatokewa na matatizo yao wala mikosi hiyo. Acheni ujinga nyinyi wa Tanzania. Tupendane. Hivi wewe utavomshambulia yule unapata nini? Unamaliza bando lako kesho tena baadaye ukamwombe mtu 10,000. Wewe unaomba 10,000 labda ndo Acheni kumsema mtu vibaya bwana.
sio.
Yule msanii mkubwa hana shida na mtu. Haya, unavyomsakama sio mnaongea kwenye mitandao unapata nini? Unafaidika nini? Unafaidika nini? Kesho akipiga unaenda kuingia kwenye show yake. Wewe una akili sasa? Acheni wivu wa kimaisha shamba nyie. Mimi naongea mtoto wa mjini kweli kweli kushinda hata nyie wenye elimu mnokaa gorofani. Wa shamba. Mimi na elimu dunia nilokuwa nayo mtaani mpaka nimefikia hapa. Acheni kumsimanga mtu, tupendane. Eti oh, acheni ujinga nyinyi, tupendane. Haya maisha, hujui kesho yako.
Haya, wewe unaji.